Makali kwelikweli kwa upande wa Raoul Mendy, lakini kumbuka matumaini ya Senegal, matumaini yako kwa upande wake. Raul cheza mpira umezama wavuni. Katika yale majaribio matano timu zote zimepata kwenye yale yote. Raul ameupeleka mpira eneo la juu na kumwacha mlinda lango akiwa haelewi. Ni muda sasa wa penati moja moja. Misri ameweka, oh, ameucheza mpira ule, alikwenda kucheza mpira Hassan, lakini kazi nzuri imekwenda kufanywa na Ndiaye. Amefanikiwa kucheza mpira ikiwa ni penati yake ya kwanza katika majaribio yake ya kwenda katika kila pande ya lango. Hivi sasa amekwenda kukutana na mpira wa Hassan Loma Mohamed. Mpira ulikwenda kwa kasi ya aina yake, lakini kasi pia ya Ndiaye ilikuwa nzuri, akakutana nao njiani. Haya, katika yale majaribio mengine sasa amejikuta Misri amekosa Diatta. Huyu mara zote amekuwa akiaminiwa kwenye mipira ya kutenga, ana nguvu, lakini yeye ndio mara nyingi, na nimekujuza katika dakika 36 zote za mchezo wa leo hajatoka hata kidogo. Ni yeye pamoja na mlinda lango wao ndio hawajatoka. Haya, Diatta cheza mpira, amefanikiwa! Senegal ni mabingwa kwa mara ya nne mfululizo. Hii ni rekodi wakiwa wanaandika kwa mara nyingine tena. Tamu hiyo nzuri mno. Sambi amefurahi kama ambavyo mashabiki wengine wamefurahi pia. Imewabidi kusubiri changamoto ya mikwaju ya penalty ili kufika katika raha ama kilele cha mafanikio na kutoa taji kwa mara nyingine. Mashabiki wamefurahi mno, raha iko kwa upande wao, wakati Senegal wakiwa wanafurahi, Misri wao wanapongezana kwamba hapa alikofika sio pabaya, lakini wakipeana pole, furaha zaidi iko. Nilikwambia Diatta ni moja kati ya wachezaji ambao wanaaminiwa mno.